Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunapozungumza sasa hivi hapa naona bwana DC MWIJAKU ameamua kumvaa mwanadada Paula. DC MWIJAKU kaamua kumvaa mwanadada Paula kwa sababu Paula ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba katu katu, over my dead body till I die, siwezi kumruhusu mamangu akarudiana na HARMONIZE, siwezi kumwona mamangu akirudiana na HARMONIZE, mamangu katu hawezi kurudiana na HARMONIZE. Lakini leo yako wapi? DC MWIJAKU amekumbuka kauli za Paula, so na yeye amekuja kuzungumza kuhusu Paula. Tunafahamu pia DC aliweza kuulizwa kuhusiana na Kajala Masanja, kwenye ile kesi ile ilikuwa ni Kajala pamoja na Paula kuhusishwa kwamba bwana Kajala alimruhusu mtoto wake sijui aende kwa Rayvanny, mara Kajala tena HARMONIZE akaja akamuonesha dudu sijui Paula. So MWIJAKU aliweza kuulizwa kwamba unaongeleaje Kajala na mwanae Paula, kwa sababu kidogo mambo yamekuwa ni mengi. Kipindi cha nyuma MWIJAKU alilia sana, mtoto anaonyeshwa vitu vya wakubwa, anashinda mitandaoni, mtoto ana simu kubwa, mtoto ana simu, anatumia simu ya gharama kubwa kuliko hata mzazi wake. Alilia sana MWIJAKU, lakini yote na yote jamani, alikuwa ni mambo ya nyuma yalishaisha. Sasa MWIJAKU bwana ameweza kumzungumzia hapa Paula kwa upande huu. Kwanza ameanza kwa kuandika ujumbe huu mrefu kweli kweli ambao ameandika kwenye akaunti yake Instagram. Anasema kwamba haya maneno mawili, watu watanionaje, yameua ndoto za watu wengi sana. Unashindwa kuoa au kuolewa na mtu mpendaye kwa sababu kichwani unafikiria watu watanionaje. Unashindwa kuachana na watu ambao unashindwa kuachana na mtu ambaye unaona kabisa hamna mwelekeo wowote na kwa kuhofia watu watanionaje. Unashindwa kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa kuhofia watu watanionaje. Unashindwa kuwashika Biblia na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia watu watanionaje. Ni lazima ujue kwamba watu wataongea tu hata usipofanya, hata ungefanya nini. Anasema fanya kile moyo wako unapenda, unakuelekeza, as long as kinampendeza Mwenyezi Mungu. Maisha ni zawadi, yanatupa upendeleo na yametupa upendeleo wa kuamua namna ya kuishi na tujiweke bora huku ukipandisha thamani yako. Ishi maisha yako, usiishi kwa mawazo ya watu wengine. Sasa hapa naona Kamanda Mtimkavu akaja akaweka Kamanda Mzee Mkavu akaja akaweka emoji za kumshukuru MWIJAKU kwamba ameongea neno la point. MWIJAKU akamwambia Kamanda Mzee Mkavu kwamba nawaza kwa picha hii Paula anajifunza nini? Nawaza tu kwa picha hii ya HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja, Paula anajifunza nini? Tuna safari ndefu sana kujifunza, MWIJAKU anasema. So mwiteni Paula aje ajifunze kitu kutoka kwa mama na babake. Nadhani hapa alikuwa MWIJAKU anamaanisha kwamba mwiteni Paula aje ajifunze kitu kutoka kwa mama na babake, kwamba siku zote mapenzi hayaingiliwi. Siku zote usije ukajaribu kuingilia mapenzi. Siku zote kaa mbali, kaa mbali na wazazi wako wakisha kwazana kwenye mapenzi. Kamanda Mtimkavu akaja akamwambia kwamba kabisa ise, kuna funzo kubwa sana hapa la kujifunza kwa mwanetu Paula. Huyu akaja akasema kwamba kumbe Kwesa unaipenda hii kapwe, kwa sababu kwamba ajifunze umaraya. Anasema kwamba si ndio upumbavu huu? Ulimfanyia hivi mpaka Manina. Huyu akaja akasema kwamba wewe una wakati mgumu sana, utakuwa uendi kwake kama zamani. Anasema kwamba atapunguza watu na wewe utakuwa miongoni mwao. Huyu akaja akasema kwamba mzee Paula akafanya nini tena? Anasema shwari, nilikuwa namfikiria sana huyu Juma Lokole. Anasema kwamba umemgeukia Paula tena. I'm sure hii comment hata mama yake hawezi ifurahia kabisa akiona hivi. Kwa sababu kwamba DC kiukweli mwaka huu ni wake. Huyu akaja akasema kwamba good brother, nakukubali sana. Kwa sababu MWIJAKU endelea kukomazwa na mama yake kwa kuendelea kuona mambo ya ajabu kabisa. Niseme tu kweli, hayo sio malezi na wala hayo sio mafundisho mazuri kwa watoto wetu. E Mungu niongoze mimi na kizazi changu inshallah. Anasema sijawahi ona malezi ya hivyo. Anasema ya hovyo sana haya.
Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwamba na alafu nawe kabisa MWIJAKU na komalia eti mama anapaswa kuwa fundisho kwa mtoto wake. Ya mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU we kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba kabisa tunafurahia kitu ambacho sio sahihi kabisa. Kwamba MWIJAKU anaonekana kufurahia kitu ambacho sio sahihi kwa sababu mtoto aweze watu wanaona kama Kajala Masanja hana vitu vizuri vya kuigwa na mtoto wake, hana vitu vizuri vya kuwa mfano kwa mtoto wake. So kama hiki ambacho MWIJAKU amekitolea mfano, picha ambayo watu wanasema Kajala ni kama vile hajavaa kitu kwa huku juu, au sio? Hatujui kwa chini na nini, lakini hajavaa kitu kwa huku juu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba picha kama hii MWIJAKU anasema mtoto aje ajifunze kweli kutoka kwa mama yake, kweli unafurahia vitu ambavyo sio vizuri kweli, unajua zile. Lakini MWIJAKU nadhani alikuwa anamaanisha mtoto aje ajifunze kwamba bwana, siku zote mapenzi hayaingiliwe, na wewe kama mtoto utabaki tu kwa mtoto na mama yako atabaki kwa mama yako. Maamuzi ambayo mama yako atachukua ni sahihi. Huwezi ukampangia wewe mzazi wako nini cha kufanya. Mzazi wako siku zote yuko juu na wewe utabaki tu kuwa chini. Kwa vyovyote vile, kwa lolote lile, lazima utabaki kuwa chini. Huwezi kumpangia mzazi wako nini cha kufanya. Ni uvunjifu wa heshima, ukosefu wa adabu, ni ujinga pia. Kwa hiyo ndio maana hata MWIJAKU akapata nguvu ya kusema mwiteni PAULA aje ajifunze hapa, lakini watu wanasema kwamba haya ndio maneno ambayo yamemfanya mpaka Juma Lokole akalimwa bloko na huyo Kajala Masanja, kwa sababu Kajala hataki ujinga kabisa. Kwa hiyo hata hii comment ya MWIJAKU pia watu wanasema kwamba Kajala akishaiona lazima pia Kajala atapunguzwa kwenye listi ya watu ambao wanafaa kuwa karibu na Kajala Masanja. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa nitapita nazo daily.